Ahithofeli anasema, nitajichagulia pamoja nami watu 12,000, nitakwenda kwenye mapango ya Daudi, maana ninayajua, nimefanya naye kazi kwa miaka na mikaka, ninajua maficho yake, ninajua masaa ya Daudi kulala, najua akichoka analalaje. Nitakwenda wakati amechoka, nitakwenda wakati amechoka. Anajua ukiwa umechoka, hata ukisikia hali ya vita hautaomba. Leo nakurudishia roho ya nguvu. Nimesema nakurudishia roho ya nguvu. Hautaanguka tena mwanangu, hautaporomoka tena, hautarudishwa nyuma tena, hautarudishwa nyuma tena.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema fire mara tatu.
Fire. Fire.
Usichoke. Ukichoka unayafanya mafuta yanapoa ndani yako. Wakati mafuta yanapoa, inzi wanakaa juu yake. Njia mojawapo ya kurudisha nguvu, kuomba chini ya ufunuo. Sio kuomba. Shetani haogopi waombaji, shetani anaogopa muombaji mwenye ufunuo. Nilikwambia mwanzoni kuna maandiko na kuna ufunuo. Kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki ni maandiko. Na sasa hivi ili ujue ni maandiko, tunayatumia kwa ajili ya reference. Kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo ni ufunuo. Ndani ya ufunuo ule kuna ufunuo wa kazi za Yesu. Yesu wakati anamalizia kazi zake anasema hivi, watakaoniamini kazi ninazozifanya watazifanya namna zaidi ya hizo. Akafunga kazi yake. Alivyoondoka akaacha ufunuo kwa mitume. Mitume wakaanzisha na wenyewe matendo ya mitume. Kwenye matendo ya mitume yako matendo ya mitume wote, kuna matendo ya mitume ya mtume Paulo, kuna matendo ya Yakobo, kuna matendo ya Yohana, kuna matendo ya Petro. Na kila tendo alilotenda wakaliwekea kumbukumbu, inaitwa waraka. Hallelujah. So we are now under revelation. Hallelujah. Hatutaongeza kuipindua Biblia, lakini kuna ufunuo tutapewa kwa ajili ya kujaza kama matendo ya mitume wengine. Hallelujah. Kwa hiyo yalikuweko matendo ya mitume akina Kulola, yako matendo ya nabii Elisha Mlili, yako matendo ya mwana wa nabii Pastor Bigambo, na yatatendeka leo.
Amen.